Hapa wananchi wamefurika kama unavyoona, leo ni siku yao hii. Leo wananchi wana jambo lao, wanakuja kumalizana na wakatamiwa wa Mtibwa. Blaza, inakuaje?
Salama kwema.
Kama kawaida.
Pole na kazi baba.
E bana, tunaendelea, tupo katika mwendelezo wa majukumu. Pole na wewe pia kwa safari ndefu ya kufika hapa kwa Mkapa.
Nipe pole ya ubingwa, sio kufika kwa Mkapa. Ni jambo la kawaida kufika hapa.
Sikupi pole, nakupa hongera ya ubingwa.
Nashukuru.
E bana, leo tunakuja kumaliza. Tushakula ng'ombe mzima, tumebakiza mkia. So far una jambo gani kuelekea game ya leo, kitu ambacho unaweza kushare na wanayanga wenzio?
Mimi ninachoshukuru cha kwanza kuchukua ubingwa, na wanayanga wenzangu wakae kwa kutulia. Mambo yaliyobakia tusubirie msimu ujao. Lile gari bado lipo, haliondoki, linasubiria kwa ajili ya kushangilia FA na kushangilia klabu bingwa Afrika. Lile gari bado lipo, halijaondoka. Ehe. Kwa hiyo tumwache GSM anaendelea kusajili. Mimi tusiongee sana maneno mengi, maana unamchosha bingwa.
Hawa jamaa wamekuwa wakisema kwamba msimu huu ni kama mmebahatisha hivi, wao hawakukaa poa, ila msimu ujao wanasema wanarudi kivingine. So far nyinyi kama Yanga, hili swala mnalipokea vipi?
Tusubiri tuache na bahati yao, kwani shida nini? Msimu si ushaisha? Msimu unaanza. Tuache na bahati yao, watabahatika kama kubahatika sawa. Mpira akili, mpira usajili, mpira plani. Hawana plani za mpira. We vipi bwana? Makorokocho sisi hao makorokocho hawatusumbui.
Mnachokuja kukigombania leo ni kuweka tu ile rekodi ya
Ni kitu ubingwa tushachukua leo, sisi tunagombania nini?
Kuna ile rekodi ya unbeaten, kumaliza msimu pasipo kupoteza game. So far ikitokea kama matokeo yamekuwa tofauti, wewe utalipokea vipi hilo blaza?
Matokeo hayawezi kuwa tofauti kwa sababu Nabi yupo, Mayele yupo, Babu Kaji yupo. Hatuwezi kupata matokeo tofauti.
Ni mchezaji gani ambaye una hamu kabisa kwamba leo kwenye first 11 asikosekane? Yaani bana, mi fulani ndo nimekuja kumwangalia leo, ananikosha sana vile anavyopiga mbungi. Asante sana.